Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakupa sifa na utukufu kwa kunipa nafasi hii ili niwahubirie Baba waumini habari njema. Naomba utawale kipindi hiki, waharibu kila mipango yote ya Shetani na ishindwe katika jina la Yesu. Shindwe katika jina la Yesu. Ishindwe katika jina la Yesu. Naomba Mungu unitawale na unitumie kwa uwezo wako, maana mimi ni chombo chako. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi karibu kwa neno kutoka kwa kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza kuendelea. First Corinthians chapter number 10 verse 1. Nasoma: kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari. Pili, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana walikunywa mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. 5, lakini wengi sana, tusike sana hiyo namba 5. Biblia inasema lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani, wala msiwe waabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa, kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa, kisa wakasimama wacheze. 8, wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000. Wala tusimjaribu Bwana kama wengine wao walivyomjaribu, wakaharibiwa na nyoka. 10, wala msinungunike kama wengine wao walivyonungunika, wakaharibiwa na Mwarabu. 11, basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miiso ya zamani. Kwa hiyo anayejidania kuwa amesimama na angalie asianguke. 13, jaribu alikuwapata ninyi, isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita muwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili muweze kustahimili. Kwa ajili ya hayo, wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu. Nasema kama na watu wenye akili. Lifikirini ninyi ninalo kikombe kile cha baraka tukibarikicho jinsi si usirika wa damu ya Kristo? Mkate ule tumegao sisi usirika wa mwili wa Kristo. Kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja, kwa maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate mmoja. 18, waangalieni hao Waisraeli walivyokuwa kwa jinsi ya mwili, wale wasilao dhabihu, je, hawana shirika na madhabahu? Basi niseme nini? Ya kwamba kile kilichotolewa sadaka kwa sanamu ni kitu, au ya kwamba sanamu ni kitu? Sivyo. Lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa masetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na masetani. Hamuwezi kunywa kikombe cha Bwana na kikombe cha masetani. Hamuwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya masetani.
Au twamtia Bwana wivu? Je, tuna nguvu zaidi ya yeye? Bwana Mungu alibariki neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Neno hili lilinenwa kulingana na maandiko haya katika kitabu cha Wakorinto, ambao tunapewa mifano kama vile walivyotembea waliotutangulia katika safari ya imani, ili na sisi tuige, tufuate nyayo zao kwa wale waliotenda mema. Maana hapa maandiko yamesema walibatizwa wawe wa Musa, walikunywa kikombe kimoja, walikunywa maji katika mwamba ule ambao mwamba ule ulikuwa ni Kristo Yesu. Kwa nini maandiko yanasema kwanza walibatizwa wawe wa Musa? Kwa sababu Musa alikuwa kiongozi wao, akiwaongoza katika safari ndefu hawa wana wa Israeli. Hivyo maandiko yamesema hapa kwamba wao wote walitembea na Musa. Biblia imesema wakavuka bahari pamoja wale wasee, lakini maandiko imesema wengi sana wao Mungu hakupendezwa nao. Wengi. Mungu ako pamoja na Musa, Mungu ako pamoja na Waisraeli, Mungu anawaongoza, Mungu anawaambia mahali munaenda mbele kuna hatari, mbele kuna majaribu. Wakisikia kiu wananungunika kwa Musa, anagonga mwamba, wanakunywa maji. Lakini hayo yote walitenda dhambi. Ndio maana Biblia imesema wengi wao sana, wengi, a big number, Mungu hakupendezwa na wao, akawaangamiza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo walienda wakafikiri pengine hii mambo yote tunaona ni kawaida. Kunywa maji katika mwamba ni kawaida. Kubatizwa tuwe wa Musa ni kawaida. Kwa hivyo kwa upande mwingine walisoeana, wakafikiria Musa ni ndugu yao, hawakukumbuka Musa ni mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika hiyo hali wakakosa baraka. Walipata baraka moja tu, ile ya chakula ya tumbo, lakini walipoendelea mbele kunungunika na kufanya mabaya, walianguka na Mungu hakupendezwa na wao, akawaacha. Biblia imesema hapa, mkiwa katika sherehe, mkicheza katika sherehe, mkiwa mahali popote mpo, mnaposiba na kuamuka na kucheza, msitende usherati. Maana hapa Biblia imesema waliposimama wakacheza wakafanya usherati, hiyo pepo ikawashinda, wakaanguka siku moja watu 23,000. Bwana asifiwe. Kwa hiyo shetani akiona wewe mwenyewe ni Mkristo kabisa, unafanya kazi ya Mungu vizuri, unajua kumngojea Mungu, unajua kutenda mapenzi ya Mungu, ataona ni kitu gani unapenda, atumie hicho akuangushe. Bwana asifiwe. Biblia imesema vizuri hapa, kwa wale wanaodhani wamesimama wachunge wasianguke. Utachunga namna gani? Hebu ulize mwenzako, utachunga namna gani ili usianguke? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wakati wewe umemcha Mungu, wakati wewe umemwamini Mungu, lazima umuombe Mungu akupe roho ya hekima na maarifa na busara, uone vile unatembea, yale unayoyatenda yanatoka kwa Mungu, ni mapenzi ya Mungu, kwa sababu wewe umeokoka, sio kama wale wengine hawajamjua Kristo. Kwa hivyo Biblia imesema usimjaribu Mungu, maana hata lile jaribu walilolipata wengine ilikuwa kawaida ya wanadamu, lakini Mungu hawezi kukuletea jaribu lile ambalo litakushinda. Maana kwa kila jaribu Mungu ni mwaminifu, naye atafanya mlango wa kutokea. Hilo jaribu halitakushinda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo Biblia imesema vizuri hapa ya kwamba wakaanguka watu wengi, na Biblia imesema vizuri tusimjaribu Bwana kama wengine wao walivyomjaribu wakaharibiwa na nyoka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Waliweza kumjaribu Mungu, wao wenyewe wakaharibiwa na nyoka. Unajua kuna wengine wanajiuliza, mtu anawezaje kumjaribu Mungu? Ukimjaribu mtumishi wa Mungu, umemjaribu Mungu. Ukimjaribu mtumishi wa Mungu, umemjaribu nani? Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo inastahili tukae kwa njia ile ambao tunaweza fanya tubarikiwe, tumkaribie Mungu kwa heshima, kwa busara na kwa maarifa, ili tuweze kupata neema na yale mema Mungu wa mbinguni ametuandalia. Kwa hivyo Shetani amepewa nafasi kutujaribu, lakini maandiko yamesema hilo jaribu kwetu sisi tuliookoka ni kawaida ya wanadamu, halitatushinda. Kwa hivyo ukiona umeokoka, majaribu ikicha, unanungulika, unakuasika, unanena maneno mengi, unagonga Bible chini, hata unasema sasa umekuasika, hautasoma Bible wiki mzima, utafikiria hata wale ambao hawajaokoka kwa upande mwingine unaona kama wako sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni kujidanganya. Yule aliyeokoka, yule aliyemkiri Kristo, hata kama anapitia hali gani, ajue ni jaribu na ni jaribu la kawaida tu. Maandiko yamesema ni jaribu la kawaida na halitakushinda katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiona fitina inainuka kazini, ukiona mshahara umechelewa kazini, kumbusa Mungu, mwambie mshahara imechelewa, mwenye nyumba ataniletea maneno. Gusa mwenye mkubwa kazini aharakishe, atulipe, kuwe na amani. Sio kuanza kusema ile hii ni majaribu, una regret, kwa nini niliokoka? Hata ningekaa kwa ibilisi, kwa saitani. Ala, Bwana asifiwe. Haleluya. Katika hiyo hali utakosa nafasi ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo katika hali ya manunguniko, ujue hapo katikati kutatokea nini? Kuharibiwa, kuangamia na mambo mengine yasiyotenda mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo Biblia imesema wengine hawana ushirika. Unajua vile tuko hivi kanisani, huu ni ushirika. Tuko wengi pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo ukiona tuko pamoja wengi kanisani, ni kumaanisha ya kwamba huu ni ushirika. Maana Biblia imesema wengine hawana madhabahu. Na hapa Biblia imesema nini? Wana ushirika na hawana madhabahu. Si hapa tuko na madhabahu? Tuko na ushirika. Kumaanisha tukimwomba Mungu ataitika. Tupige Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na ushirika na tuko na madhabahu kulingana na mipangilio na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kikombe kile tunakunywa, mkate ule mmoja tunaoumega kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo. Maandiko imesema ya kwamba hamwezi mkasimama na kutenda mapenzi ya Mungu kwa meza ya watakatifu na tena kwa meza ya masaitani. Hawezi ingiliana hata uende wapi. Kwa hivyo Biblia imesema walisimama wale wengine wakatoa sadaka na matoleo yao kwa meza ya madhabahu, kwa madhabahu ya Setani, wakamtolea ule setani mwingine. Kwa hiyo walijenga madhabahu kwa ile miungu yao ili wakuangushe wewe uliyesimama katika jina la Yesu Kristo. Hapa maandiko imesema msishirikiane na wao, mjitenge na wao, msije mkashirikiana na wao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa maana hamuwezi mkashindana na Mungu. Hapa maandiko yanasema vizuri, kwani wanashindana na Mungu nguvu. Ndio mnaona Biblia inataja sadaka kwa sababu gani? Katika kumtolea Mungu kuna nguvu. Kama huko wamechenga madhabahu, wanamtolea setani wao. Huo ulitoa kwa nani?
Ili uwe na kibali ya baraka. Ukifungua business unapata kibali. Ukifungua, ukienda mahali popote unapata kibali. Ukienda kwa ofisi fulani unapata kibali. Kwa sababu ile meza ya masetani iliyokuwa imejengwa mbele yako, uligundua siri, na uliposimamisha matoleo yako ukamjengea Mungu madhabahu, hukutoa kwa meza ya masetani na hukushirikiana na wale watu wa masetani. Ili Mungu apendezwe na wewe, lazima ujitenge na hiyo meza ya masetani. Hii meza ni gani? Bwana Yesu apewe sifa. Hii meza ya masetani tunaambiwa ni gani? Na hiki kikombe ni gani? Wewe leo umeokoka, Yesu ni Bwana, unamuita vizuri, unamuelewa ni nani, na pia unaelewa unaenda wapi katika hii safari ya wokovu. Lakini kidogo ukitoka kanisani unasahau, unashirikiana na wale wanaosema usuli ulio kwa mganga, usuli ulio huko, na ile dawa waliyepata pengine wakaleta kwa ndoa ili wakalie waume wao. Nawe unasema hata kama nimeokoka naweza jaribu hii, lakini kanisa yetu ni unabii. Sini ataona hii nitamfunga, asinione nitamfunga. Na mama askofu je, nitamfunga asinione. Hii ni kushirikiana na masetani. Alafu ukiulizwa unasema zamani kwa ile plot tulikuwa tunakaa zamani, iko mama jirani yangu ndiye alikuwa anaongea hiyo maneno, na si ya zamani, ni story tu unabadilisha. Lakini upande mwingine tukisema Bwana asifiwe, wewe pia unasema amen. Tunaenda wapi? Matendo yao Waisraeli wengi, Biblia imesema most of them, wengi waliangamia kwa sababu ya matendo yao haikuwa mzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza okoka vizuri, unanena na ndimi, hata ukiambia shetani ondoka mbele, anaondoka, lakini matendo si mzuri, huko hautaingia. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo wakaonywa hapa, wakaambiwa hii ni mambo tunafuata kwa kuwaonya, ili sije kawapata yale mabaya, mukaharibiwa na Mwarabu, mukaharibiwa na nyoka. Mungu aliwatendea mema, lakini walipoanza kunungunika, walipoanza kuona kila jambo ni mbaya, waliposahau yale maji na ile mikate waliokula, Mungu alitoa mkono wake ili watembee peke yao. Na unajua ukitaka kujua Mungu amekuacha, utashindwa kuongea vizuri, hata kuongea kuhusu wachungaji, wewe ndio namba 1 kuwachochea. Ile sati ni ile amezoea, tunamjua tu akisimama ni kutuonya tuonya tu. Sababu zamani ulikuwa unaongea vizuri, unanyenyekea, unasema Bwana asifiwe mtumishi, mpaka unainama kidogo, ona Bwana asifiwe mtumishi wa Mungu. Mungu ni mwema, akuweke siku mingi. Lakini sasa umesibu unasema hii mtu ataondoka lini akufe, hata mimi nikuwe sina pesa. Lakini si ni ukweli? Uliza mwenzako hii mambo, lakini si ni ukweli? Lazima tupinge hii saitani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo walinyenyekea, lakini walipoona mabaya na Mungu ametuma Musa, amemwambia Musa, niko pamoja nawe. Naye Musa hakuficha, amekuja ameambia Waisraeli tuendelee mbele, maana Bwana Mungu yuko pamoja nasi. Ndio maana Biblia imesema walibatizwa wawe wa Musa. Tupige Yesu makofi. Uliza mwenzako, wewe ulibatizwa ukuwe wa nani? Tuelewane hapa leo. Ulibatizwa ukuwe wa nani? Bwana asifiwe. Yule mtumishi amewekwa mbele yako, wewe mwenyewe uko chini yake. Hata kama kuambia neno si maneno yake, ni maneno Mungu amempa, mwambie ili alinde imani yake, ili atembee ajue wanaotembea naye ni nani. Kwa hivyo majaribu haya maandiko yanasema walimjaribu Mungu wakaangamia. Najua unaweza kuja kwa sababu najua huyu mtumishi ni nabii, unamuuliza, unaona, unafunga macho, unafungua, unamwambia usiku tena unafunga, unafungua, niliota. Hatukatai ndoto siko, Matendo ya Mitume sura ya 2. Ndoto siko smart, maandiko inasema. Lakini uliota kweli? Wewe ukiangalia ni kuota. Unaipanga vizuri. Niliota nikaona malaika kwanza amevaa nguo ya blue band, ingine sijui ni white. Hii ni kuonyesha nini? Ni kumjaribu Mungu, utakufa wewe.
Ngojea ndoto ikuje. Na ikionekana umeanza kujichanganya hivyo, hakuna siku utapewa ndoto ya ukweli. Sasa utaletewa hizo za masaitani, masaitani vile maandiko imesema. Huko kanisani, lakini hakuna siku hata moja ukiulizwa, iko siku uliota unaenda mbinguni, hata kusikia bado, kwa sababu iko siku ulidanganya ukasema umeota na huko hata ndoto huko umeota. Hii ni mpango ulienda ukapanga. Sasa utapewa ndoto nzuri, badala yake utapewa na ule setani, ule alikudanganya ukamtumikia. Bwana asifiwe. Na hukurudi uombe msamaha, na tena makosa makubwa tena ukaja mpaka kwa mtumishi bila kuogopa Mungu, ukamwambia nimeota usiku sijakaa na amani, hiyo ndoto inaenda hivi na inaenda hivi na ni uongo tu, na unajua ni uongo, umjaribu. Na ukileta ndoto kwa mtumishi wa Mungu na pia aliyeitwa na Mungu, na unaona anakuambia uliota hivyo, tutaomba ujue. Usiulize maswali, ujue umepatikana. Ni vile hawezi kukuambia uliota hivyo, tuachie Mungu tuombe. Hatafafanua kwa sababu mara moja Roho anamfunulia hii mtu anakujaribu, ni mfuasi wa Saitani. Usimjibu kitu, mwambie nenda, nimesikia, nitakuweka mbele ya Mungu. Utubu katika jina la Yesu, utubu katika jina la Yesu kabla haujaharibiwa, vile maandiko imesema. Kwa hivyo mjaribu Mungu. Wakiwa na Musa walifikiria Musa ako peke yake. Ndio mnaona pale Miriam na Haruni wanakuja wanaanza kuuliza, kwa hivyo Mungu anaongea na Musa peke yake, utuoni hapa? Bwana apewe sifa. Mungu akawasomea akawaambia, kuja mtoke ndani, muje nje ya hema kwa mlango, niongee kutoka mbinguni. Na akasema, nampenda mtumishi wangu Musa, nikishuka katika roho kuongea, ninaongea na yeye kwa roho, maana nampenda na ninaongea uso kwa uso, na nyinyi mtapokea kutoka kwake. Na hiyo ndio vita imejaa makanisani. Mtu anaenda anajipanga panga na ndoto, anasema amekuwa nabii, anasema niliona usiku mimi ni nabii mkubwa, nasimama hivi nasema neno. Sasa nimekuja unitie mafuta nifunguliwe ninene hata kwa lugha. Ukikataa kumtia mafuta sasa ataenda huko nje atasema, mnaona huko waliharibika, wameisha, ni wao. Bwana asifiwe. Unataka utiwe mafuta na hii ndoto ni mpango ulikuwa nayo usiku. Ndio uende kudanganya watu umekuwa nabii. Mungu achie Mungu, ambie mwenzako Mungu achie Mungu. Mungu achie Mungu. Na kuitwa si lazima upakwe mafuta. Mungu anakujua. Vile ulikuwa kwa tumbo ya mama yako, utakuwa nani? Kama ni mtu wa fitina alijua. Sema hiyo kwa nguvu. Kama ulikuwa mtu wa fitina alijua kitambo. Kama ni wa roho atakufungua. Bwana asifiwe. Biblia imesema hapa walibatizwa wote kwa roho. Wawe wa nani? Wa Musa. Lakini mambo haya yote imeishia kwa Kristo. Tupige Yesu makofi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wote ikasemekana wamebatizwa wa Musa ndio waende safari moja. Bwana Yesu apewe sifa. That's why ukienda kwa kila kanisa utakuta kuna register inaonyesha tuko na members wangapi, wangapi wako dormant, wangapi wako active, so that tuweze kujua vizuri how many members we have. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tukijua members hawa ni kiasi, tutajua walibatizwa wawe wetu ndani ya Nabii Powerful Christian Church, because maybe in case of anything we go back to our records, ndio tuweze kuangalia huyu anaitwa Grace ako kwa record. Kama yuko atahesabiwa kama wale wamama 10 walienda kumlaki bwana harusi, watano wajinga na watano werevu. Wale werevu walioweka akiba ya mafuta, maana hawajui ni saa ngapi bwana harusi atakapoweza kuingia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hekima itakufanya uishi, manunguniko itafanya uangamie. Bwana Yesu apewe sifa. Uasherati utafanya utoke katika laini ya Mungu na muachana kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika hiyo hali ya majaribu, Shetani akishajua ya kwamba hawa wakiomba ufalme wa Shetani wote unatingizika, wataona hawa wako na roho ndani yao, tutawajaribu kwa njia gani? Si ajabu hata Shetani akutumie huyo mwenye ako nayo kipawa ya usherati ili apigane Na ile kipawa ya Mungu iliyo ndani yako, na ndiposa ionekane kama ni kweli umesimama ama bado. Lakini kwa sababu ya mapenzi ya Mungu, Biblia inasema katika Ufunuo, Mungu ni mwaminifu, alisakwiza kuwatia muhuri wala aliyeita kwa jina lake. Hata kama kutakuja majaribu ya kuwaka moto, hata kama kutakuja magonjwa, hata kama kutakuja hada, hata kama kutakuja shida aina gani, Mungu ni mwaminifu aliyewaita, atasimama pamoja na wao na ataharibu kila mipango yote ya Shetani. Msimamo ni mzuri. Bwana asifiwe. Hata kama watakukataa, simama na useme mimi nimeokoka na Yesu ni Bwana. Hata kama watakuuliza, taja jina la kanisa, taja kwa ujasiri, maana si wewe uliyejiita. Mungu ni mwaminifu, yeye aliyekuita atatembea na wewe, atakutangulia, atakuongoza. Majaribu itakuja, kawaida ya wanadamu, vile Biblia imesema, lakini kuna mlango wa kutokea. Wakati utakapoona majaribu ni mengi, Biblia imesema vizuri, hilo jaribu halitatushinda, halitatuzidi. Jehova Mungu katika jina la Yesu ataleta mlango mwingine tupitie katika jina la Yesu. Kwa hivyo inamaanisha ukiona vita kwa ndoa, tarajia mlango mwingine. Ukiona vita kazini, tarajia mshindi. Mlango wa baraka ufunguliwe katika jina la Yesu. Na hapa inahitaji uvumilivu na kuomba na kumngojea Mungu na kumwambia ninajua uliniita na nimesoma maandiko imeniambia majaribu itakuja, nisiogope. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo imesema hapa vyema kwamba majaribu itakuja, lakini wewe usiogope. Na wewe yule ambao unaona umesimama, unaona umeokoka, Yesu yuko pamoja na wewe. Maandiko yamesema uchunge usianguke. Na utachunga namna gani? Biblia imesema hapa uchunge usianguke. Hiyo kuchunga ni namna gani? Uchunge ni nani mnatembea na yeye? Anapoanza kuongea, anaongea kama Mkristo ama kama yule ameanguka, ili asianguke na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kuna mwingine akishajua ameanguka, ataanza kuongea kama mtu amesimama. Kidogo kidogo anaongea kama mtu amesimama, kidogo kidogo anaanza kuongea kama mtu ameanguka, kidogo kidogo akuchanganya ili aanguke na wewe. Katika jina la Yesu ashindwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu anaweza kuja ingia kanisani na apievu vizuri kama mcha Mungu kabisa, lakini ndani yake alianguka kitambo. Kwa hiyo ndio maana maandiko yanasema hapa vizuri kwamba wewe ambao unaona umesimama, uchunge usianguke, na kila jaribu linakuja ustahimili, yaani maana yake uvumilie na uombe Mungu ili akutangulie, maana katika maombi mengi Mungu anafunua ile siri ambayo shetani anaficha, ile siri shetani ameficha ili watu wasije wakaijua. Kupitia kwa maombi mengi huwa hiyo siri inakuwa dhaifu, inaisha nguvu. Sasa wenye haki watafunuliwa kitu gani kilichofichwa kinahangaisha imani yao. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kupitia kwa kuvumilia, kupitia kwa kumngojea Mungu, lazima tufahamu na tujue, tusije tukabishana na Mungu kama wenye nguvu na sisi ni wadhaifu, hatuna nguvu. Nguvu tulio nayo ni Mungu anatupea, kututayarisha, kutupea moyo ili tumshinde shetani katika jina la Yesu Kristo. Kuna majaribu yanakuja na yapime imani yako na uone kweli kama mwanadamu hii itanishinda. Ayubu akasema, mimi mwenyewe sikuzaliwa na nguo, nilitoka kwa mama yangu, kwa tumbo ya mama yangu nikiwa uchi, nami nitarudi kwa baba yangu wa mbinguni nikiwa uchi. Mtu ambaye amebarikiwa, mtu ambaye ameinuliwa, mtu ambaye ameona kibali mbele cha Mungu na ndani yake ni mcha Mungu, hataona mabilions, ataona Mungu. Bwana asifiwe. Hataona mamilioni na mabilioni, aanze kuongea vibaya, aanze kusengenya wale waliokuwa naye chini. Badala yake atamuogopa Mungu na kusema, zamani mimi sikuwa na kitu, nilitafuta neema kwa madhabahu ya nabii niombewe, Mungu akanisikia.
Hata mahali nilipo leo ni kwa ajili ya neema na mapenzi ya Mungu. Anaomba Mungu amsaidie asiwe na kiburi, aone pesa, aone mali, aongee vibaya, asahau mahali ametoka. Hapo ndio kuanguka kutatokea. Maana Biblia imesema yule anayedhani amesimama achunge asije akaanguka. Kuanguka ni huko ambao we mwenyewe ulikuwa mtu wa chini, kumtafuta Mungu, kutembea usiku na mchana, kuona ni wapi kanisa ipo, ni wapi manabii wako. Wale manabii walikuwekelea mkono, ukafanikiwa, ukapata kibali. Ulirudi huko lini? Na ukasema leo nimekuja na sadaka ya shukrani ili niweke mbele ya huyu mtumishi. Zamani nilikuja sina kitu, akaniwekea mkono. Sasa nimekuwa mtu wa heshima. Na wewe urudi na useme leo nimekuja kushukuru, sina mambo mengi ya kusema, ila tu hii pasa ni ya kusema na shukuru, ndio usije ukaanguka. Baada ya kuongea vibaya na kunungunika, urudi mahali huko wewe, rudi kwa yule mchungaji aliyekuwekea mkono. Usione umefika uanze kunungunika, urudi huko, maana usiporudi utaanguka. Hapa maandiko yamesema vizuri, usiende na kumuingilia, maana ndiye alikusaidia kukuombea. Hii meza ya masetani ikakataa kukukaribia, madhabahu ya setani iliyojengwa juu yako ikabomoka, ukafunguliwa milango ya baraka. Siku hizi umemuona ni adui, unaenda kumwongea vibaya, alafu unarudi tena kule kule akuwekee mkono. Nenda urudi huko unyenyekee, na hata usiongee mambo mengi, useme nimerudi kutoa shukrani mbele ya Mungu, kwa maana ni wewe ninaona, kupitia kwako naona Mungu. Tupige Yesu makofi. Lakini wengi fitina haitaisha kazini. Wengi watapata hiyo mshahara haitawasaidia kwa sababu wamefanikiwa. Wewe ile kazi uko nayo uliwekea mkono ukafika mahali uko leo, lakini yule aliyekuwekea mkono ndio unaona ukiongea vibaya sana juu yake. Sasa magonjwa haisi mwilini, fitina kazini haisi, pesa unapata nyingi haikusaidii. Kwa kuongea kwako vibaya utaharibiwa na Mwarabu, utaangamizwa na nyoka. Maandiko vile imesema, umheshimu Mungu, urudi hata uokoke miaka 100. Ni ngumu sana kuonana na Mungu, lakini mtumishi wake utamuona na atakuombea ili umkaribie Mungu. Biblia inasema Musa alimwombea Joshua, akamwekelea mkono, na hiyo neema ilikuwa juu ya Musa, juu ya Joshua siku mingi, mpaka vile Musa alikuwa mzee akafa. Biblia inasema ile maombi aliombewa ilikuwa inamlinda awe kiongozi. Tupige Yesu makofi. Kwa hivyo ni vigumu sana ukute leo umeokoka, umewekelewa mkono, wiki ya pili unataka uwe pastor, ikiendelea miezi 2 3 unasema wewe ni reverend, ukikaa miezi 7 senior reverend, ikaa kidogo kidogo hata mwaka haijaisha unataka uwe bishop. Uliza wasee wamehubiri miaka mingapi? Hata mimi nimehubiri mingapi ndio niruhusiwe kuvaa kora na roho? Mnielewe hapa vizuri, na roho kutoka mbinguni, sio kura. Ni miaka mingapi ndio Mungu akubali? Sasa leo nimeamuru miaka umehubiri imetosa, wenda ufaa ile kora ya maaskofu. Bwana asifiwe. Lakini huwezi kulala na kuamuka, utadanganya watu. Bwana asifiwe. Walioitwa na Mungu, alama ya Mungu wako nayo. Walioitwa na Ibilisi wanajijua. Lakini huo ufalme na hiyo madhabahu iliyojengwa na Setani, wale waliotoa pesa kwa waganga, kwa meza ya waganga, ili wateke nyara maisha yako usisonge mbele. Biblia imesema hapa kwamba kunaye madhabahu ya Mungu, kunaye wale wanaojua kusimama mbele ya Mungu, watamuita Mungu na hiyo madhabahu ibomoke katika jina la Yesu, ile ya Ibilisi, ili wale waliozuiliwa neema na baraka zao waone neema mbele ya Mungu, maana hakuna jambo linamshinda Mungu kwa wale wanaoamini. Ndio maana hapa maandiko imesema vizuri, Wao hawakupendezwa na Mungu hata kama walikuwa kanisani. Leo wewe unaonisikiliza, leo wewe unaonitazama, haijalishi uko katika kanisa gani, lakini ujiulize swali ndani ya roho, kama unampendeza Mungu ama kama uko hapa kupiga wengine vita. Biblia imesema ya kwamba wengi wao waliangamia kwa sababu wao hawakutenda mapenzi ya Mungu. Mungu akakasirika na akawaangamiza. Ndio maana Musa akiwa anaendelea na kazi ya Bwana, yule Miriam na Aaron walipoleta fitina, Mungu alipiga Miriam. Ndio Aaron akageuka haraka akasema, tumefanya kiupumbavu, tunaomba Mungu msamaha. Kwa hivyo mahali popote upo, kama unaona kuna kampeni ile unaendeleanga nayo juu ya kanisa lile ambao unaenda, juu ya watumishi wa Mungu kule ambao unaenda, ni vizuri unyenyekee na umwambie Mungu, imefika sasa wakati wangu nibadilike, niachane na mabaya, maana mabaya inaangamiza, pali mambo mema inajenga afya, pali mambo mema inafanya mtu ainuliwe. Ukiwa na msimamo utamshinda Ibilisi. Ukiwa na msimamo Mungu atapendezwa na wewe. Ukiwa na msimamo popote uendapo, kwa kusimamia ukweli, hata kama ni baba yako na mama yako, hata kama ni nani kwako, wewe si ati unamsomea, lakini mtangazie msimamo, mwambie neno la ukweli, ili kama pia yeye amefungwa kupitia kwako afunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Na akiona wewe ni mtu wa kutangaza msimamo, atakuheshimu, atajua uliokoka, uliachana na dhambi. Hata kama pengine zamani zile ulitembea kwa njia ya usherati vile maandiko imesema, ulikubali kubadilika, ukapewa alama ya uaminifu. Sasa wewe si wa kale, umebatizwa na Roho kwa wa kanisa na kwa wa Kristo katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mali itapita, sura nzuri zitapita, miaka itapita, usherati utapita, uchawi utapita, fitina itapita. Amos inasema neno litasimama. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usione ule mme mmeishi naye miaka mingi ni mbaya sasa. Usione ule mke mmeishi naye miaka mingi sasa ni mbaya. Angekuwa mbaya zamani, Saira hamkuwa na kitu, mlikuwa mnakalia mkeka ile inadunga na kale kastuli, ukikaa unaona kama kanataka kusema nirudishe kwa fundi. Lakini sasa unakalia sofa seti, unaweza lipa nyumba 100,000, 50,000, unasahau kule umetoka. Pole pole sana, waambie Mungu, natubu leo, nisamehe. Wengine wanasahau, wanajaribu Mungu mpaka wanaanza kusema kwa nyumba, ulinipata hapa, ona, ulinipata kwa nyumba, kitanda ni yangu, kigeuka hivi pillowcase yote unalalia, toka kwanza ni yangu, hata hii meza kwanza kulia chini ni yangu. Kwa nini zamani huko unaongea hivi? Alafu nadanganywa, naambia watoto mnapiga mapema, mnakula kama hiyo mzee hajaingia siku hizi kwa vile hana kazi. Mnaosa masufuria inang'ara kabisa na stili waya inaoshwa. Naambia watoto, ona, nyamanza, msiseme kama tumekula kitu. Tumeshinda namna hii, tuko kafu. Hii mtoto, hiyo mbegu umepanda ndani yake itamea. Siku atakuwa mtu mzima, naye akiolewa atapeleka yule uchanja ulikuwa nao mpaka kwa ndoa ya bwana yake. Naye ulikuwa unasema pande umeokoka, Yesu ni Bwana. Matendo ya Yesu ni Bwana iko wapi? Tutaomba, maombi hiyo itakosa kujibiwa kwa sababu tabia hapa katikati ni mbaya. Ndio maana wengine wamenyimwa hata pesa. Ukipewa pesa kidogo, hata ile kutembea unatembea karibu unigonge, mpaka nakuuliza habari nani? Askofu, oh, ni wewe. Bwana asifiwe askofu. Na Mungu anaona huyu mpaka nimuwekee kiwango, akipita hapa hata kufa ni haraka, nimzuie, kwa sababu atagonga watu. Bwana apewe sifa. Tumche Mungu, tumwamini Mungu, tuheshimu watumishi wake, tuheshimu hekalu lake, tupate neema na kibali machoni pa Mungu. Na wale wanafunzi wanarudi shule, mtafika huko Siku ya kufunga shule kurudi nyumbani. If you are maybe from 1, 2 and 3. Ile alama umepewa, kama ni B plus, kama ni C, wacha kupitia kwa cyber, kuja straight nyumbani. Ambia mzazi nilipata hii. Mahali umelemewa usaidiwe. Wacha kuleta hapo B plus ya wengine mpaka kwa jogoo kubwa na jicho kule, wazazi wanafurahi, kumbe hakuna kitu umefanya. Umepita hapo kwa cyber. Alafu ukifika form 4 watu wanashindwa mbona alianguka. Na tuliona B plus, A minus mpaka mwisho, lakini leo imekuaje? Bwana asifiwe. Lazima tufuatilie kama wazazi. Hii alama huko naye imetoka shuleni ama inatoka wapi? Nashukuru Mungu mambo imeanza kubadilika kidijitali kidogo kidogo siku hizi. Hata ya shule wanatuma kwa simu. Ndio ukipita kwa cyber ukiwekelea hivi zinapitana. Mzazi hana haraka, anaangalia kwa simu. Anaona hii ya simu na hii ingine, hii ni ya wapi? Na hii ingine ni ya wapi? Ujanja unafika mwisho. Bwana asifiwe. Ukitaka kufaulu kwa hii dunia, nenda kwa uaminifu. Nenda pole pole. Mtumainie Mungu. Mheshimu Mungu. Heshimu walio mbele yako. Upate neema. Na Mungu hatakuacha kamwe. Hivyo kwa hiyo njia tutaomba Mungu ataitika. Katika roho maombi ya watu wengi imekataa kufika. Uliokoka lakini hii meza ya masetani, ile dawa ulitoa kwa meza ya waganga, umeficha kwa nyumba, unasema hata kama natafuta Mungu tena, unajipa moyo unasema Biblia inasema tena tufikirie njia nyingine. Imeandikwa wapi? Kwa hivyo kama umeokoka, dawa iko kwa nyumba, uniletee. Nikuombea toba na msamaha na upatanisho kati yako na Mungu. Na kama ulitolewa nguo zote ukachimbiwa na mganga kule kwa msitu, ukaramborambo kidogo na wale wanyama wa msituni, ukaambiwa utabarikiwa, na hukurudi kwa mtumishi wa Mungu utubu hiyo dhambi, nafikiria unaweza nitafuta nikuonyesha vile utamkaribia Mungu ili ukamilike katika uokovu. Na ile chanjo ulichanjwa chanjwa, shetani atakushinda kwa sababu kuna alama yake, na ulitoa sadaka huko ukaunganishwa na hiyo meza na hiyo madhabahu. Kwa Mungu ulileta nini ndio ufunguliwe? Na hapana enda na fitina na kusema hivyo. Wachungaji saa ingine ukiona wamevaa vizuri, wako na afya mzuri, pengine ni ile pesa tunatoa. Enda tu tumpe, tuambie Mungu chukua hii, tuone kama atachukua. Na wewe leo hapa sema Mungu chukua hii. Bwana asifiwe. Uliza mwenzako, lakini unaelewa? Muulize tena, unaelewa? Kama unaelewa basi usikue mtu wa fitina. Mwambie tena, kama unaelewa usikue mtu wa fitina. Huo unaongea ukweli. Nataka kumaliza kwa kusema neno la mwisho. Kuna dada aliniambia nimuombee, ameombewa kwa manabii wengi, amewekelewa mikono mpaka akanikumbusha hiyo kitabu vile Musa aliombea Joshua. Nikamwambia ni sawa, naona unaelewa maandiko, lakini mimi nataka nikujibu kiroho. Sasa niambia ameombea kabisa kwa ndoa yake, lakini kwa nyumba yake hawaelewani na mzee, na hataki kusema kwa nini hawaelewani. Nikamwambia naona Roho ananifunulia kwamba wewe ulidanganya mmeo huko na mtoto mmoja, ukaingia kwa ndoa. Baada ya miaka 3 kamwambia uko na watoto wawili, mmoja ulimwacha nyumbani, maana hukutaka kusema ukweli, uliona kama atakuacha, na sasa anataka kukuacha kwa sababu ulimdanganya. Akalia kidogo, akaniambia hiyo ni ukweli kabisa vile Roho amesema, niombee. Kwa hivyo maombi yake ilikuwa imechelewa, kwa maana alidanganya mwanzo. Kama uko na watoto watatu, sema niko na watatu, utaweza? Yes. Bwana asifiwe. Unajua unataka kujiondolea vita. Bwana asifiwe. Akisema yes, hakuna siku atakuuliza swali na hakuna siku utatafuta nabii ukisema uombe uko na vita. Hapana, vita iliisha kitambo kwa kuongea ukweli, maana haukumjaribu Mungu. Bwana asifiwe. Maana hukumjaribu Mungu.
Wengine imefika mahali wamekosa watoto kwa hiyo ndoa. Kila kwa nabii anapita anasema niwekelee mkono. Saitani alinifunga nisipate watoto. Kwa nini unaenda kwa nabii unamwambia ni saitani? Kama ni nabii aliitwa na Mungu, kaa hapo ngoje. Roho wa Mungu anasema nini? Lakini ukitangulia kusema inaonekana ulitoa mimba karibu 6. Sasa kwa tumbo hakuna kitu, iliisha zamani. Hata uombewe, waste of time. Lazima urudi upige magoti na useme niliua kwa kutoa mimba kama 5 6. Mungu nisamehe. Ndio upate watoto. Ujanja si mzuri na umeokoka. Hiyo pia ni kumjaribu nani? Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukitaka tufanikiwe, wewe ulidanganya Mungu ukamwambia vizuri sana, Mungu leo niko mbele yako. Mwambie mwenzako, sikiliza vile uliomba zamani. Mungu leo niko mbele yako, ukinibariki na kazi na biashara, ukiniinua, nitatoa fungu la 10, nitatoa thanksgiving, nitakuwa kanisani mapema saa 2. Mnanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa muulize hiyo fungu la 10 ulisema unatoa? Muulize. Halo? Muulize ile fungu la 10 ulisema zamani unatoa? Ile shukrani ulisema ukibarikiwa utatoa, unatoa? Alafu ile ulisema utafika kanisa saa 2, unafika saa 2? Muulize ni saa 2. Ulifurahisha Mungu ndiye akubariki, na Mungu akasema kama vile umenijaribu ndio hiyo, ukawa majaribu zaidi baada ya kubarikiwa na Mungu. Hata ukisikia kitu kidogo kanisani hutaki kuonekana, unalala. Nasema mniombee hapo kanisani, sisikii vizuri sana leo. Na mimi nikiomba Mungu wa mbinguni, unanipa kazi ngumu bure. Mungu wa mbinguni, uponya fulani. Nasikia muombe uponyaji vile ulisema, haingii kabisa, maana ni katika roho. Bwana asifiwe. Usimjaribu Mungu, Biblia imekataa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukitaka kupea yule anayekuongoza kazi rahisi, usimjaribu. Kama una kitu ya kusema usiende kwake. Lakini kama uko na kitu enda, na uende kwa heshima, Mungu atakubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Zaidi ya mambo yote, vile Biblia imesema hapa, lazima we mwenyewe uwe na msimamo. Kama ni la, ni la. Kama ni ndio, ni ndio. Kama ni Yesu, ni Yesu. Na kama ni Shetani, uroge hata mchana. Usingoje usiku, kwa maana utalipwa. Utalipwa na Shetani vile ulimtumikia hapa zamani. Bwana apewe sifa. Na kama ni kuimba, uimbe katika roho. Kama ni kuhubiri, hubiri katika roho, maana utalipwa hiyo kazi na Mungu aliyekutuma. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini usikuwe mwimbaji ambao ukiambiwa na viongozi mtumikie Mungu kwa nyimbo, unakaa kama unalazimisha. Hukuitwa na huyo kiongozi, kiongozi ameitwa na wewe umeitwa. Kila mtu atalipwa kulingana na ile kitu alipanda. Mmeshawahi kuona mtu amepanda maharagwe alafu afune mbaazi? Lazima utafuna ile kitu ulipanda. Bwana asifiwe. Kama unataka mtoto wako pia afanikiwe, abarikiwe maishani, furahia wakati pia wengine wamepita. Furahia, sema tunashangilia pamoja. Wacha kusema huyu amepita na wangu alianguka, unalia kidogo. Leo nikifika nyumbani nitamchapa ila hajawahi ona. Ameniangusha. Wale wameokoka, Bwana asifiwe. Nataka kuona mkono. Wale wameokoka, asifiwe Jehova. Anaweza kosa kupita mtihani, si kupenda kwake. Anasoma pole pole. Kwa hivyo hiyo amepata, shukuru Mungu. Mungu atampa kazi nyingine, atakuwa tajiri, utashangaa. Siku hiyo utaregret na kusema nilimchapa bure, kumbe Mungu alimwandalia baraka kwingine. Tukichanga tuchanga pamoja. Tukifurahia kwa sababu ya watoto hawa, tufurahi pamoja, ili neema ya Mungu izidi kuongezeka kwetu. Hivyo Biblia imesema tusije tukafanya maovu. Kama unaona hiyo pepo usherati inakushinda, unitafute. Niombe itoke kwako. Tumeambiwa hapa iliangusha watu wangapi? Tuko pamoja?
Iliangusha watu ngapi? 23 kwa siku ngapi? Kwa siku moja. Imagine 23,000 for only one day. Wakipea wiki kanisa yote zitaisha, lakini kwa sababu Yesu wako kanisa itadumu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo naomba tusimame tuombe neema kwa Mungu, maana Mungu atatufanyia mlango mwingine wa kutokea. Hata kama tunaona tumelemewa, tusikate tamaa, maana Yesu yuko pamoja nasi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu wewe ni Mungu uliye mwaminifu, naomba rehema na toba na msamaha kwa wote wanaonisikiza na kunitazama. Biblia imesema Baba, vile uliwaongoza wale wana wa Israeli wakabatizwa wengi wawe chini ya Musa, walikunywa kikombe kile cha roho na kile pia cha maji cha mwili, lakini Biblia imesema Baba, Mungu hakupendezwa nao. Kiwa kuna yeyote anayenitazama na anayenisikiliza Baba, ambaye haujapendezwa naye na anaelewa dhambi zake, Baba Mtakatifu, Mungu wa Yakobo, nimemwombea msamaha Baba, nimemwombea msamaha Simba wa Yuda. Umsamehe Baba Mtakatifu, Mungu mwenye neema na rehema, umsamehe kwa sababu unaweza. Baba, usimwache aharibike, usimwache angamie kama vile wengine waliangamia kwa sababu walitamani mabaya. Mungu, hiyo roho ya kutamani mabaya tunaikataa katika jina la Yesu. Tunaikataa hiyo roho ya kutamani mabaya katika jina la Yesu Kristo. Baba, ushindwa ile roho ya kutamani mabaya Baba, shindwa katika jina la Yesu. Na wale waliweka ahadi mbele yako Baba, wakakataa na wengine wakashindwa kutimiza, uwasamehe na uwafungue macho ili waone ni wapi waliangukia Baba, ili watubu na wakurudie, ili Mungu urejeze baraka zao. Wengine wameshindwa na majaribu, wanalia, wanaona wamefika mwisho. Biblia imesema Baba, jaribu lile litupatalo ni kawaida ya wanadamu. Wewe Mungu mwenye nguvu utafanya mlango wa kutokea. Naomba katika jina la Yesu, ile ndoa iko na vita Baba, uipe mlango wa amani, uifungulie mlango wa baraka, wafanikiwe na wabarikiwe, waone neema na baraka kila mahali wanaona wamelemewa. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu, utawale mbele yao katika jina la Yesu. Na wala hawana ushirika na hawana madhabahu. Hiyo roho Baba iliyowaongoza kwa kuabudu miungu mingine na kutenda maovu na kuachana na Roho Mtakatifu, hiyo miungu ishindwe katika jina la Yesu. Na wale waliyekujengea madhabahu, iwe ni madhabahu ya uchawi, iwe ni madhabahu ya uwanga, iwe ni madhabahu ya devil worship, haina uwezo na haina mamlaka, na ikanyaga katika jina la Yesu. Hiyo madhabahu ya waganga Baba iliyefunga watu wako Baba kwa hizo meza za mashetani, ili wasifanikiwe wasibarikiwe maishani, nimesifunja hizo madhabahu za ibilisi katika jina la Yesu Kristo. Nimekanyaga hiyo mapepo katika jina la Yesu. Baba, wale pesa zao zilifungwa ili hata wakienda ng'ambo wasifanikiwe, hata wakiwa kwa biashara kubwa wasifanikiwe, hata wakiwa kwa kazi wasifanikiwe. Naomba Mungu wa neema na mwenye huruma uwafungue kwa ajili wewe ni Mungu, na hiyo madhabahu iliyojengwa ibilisi na ifunjike kuanzia leo katika jina la Yesu, ifunjike katika jina la Yesu Baba, ifunjike hiyo madhabahu naipinga katika jina la Yesu, ifunjike hiyo madhabahu, ifunjike hiyo madhabahu ya waganga, madhabahu ya wachawi Baba, madhabahu ya devil worship ifunjike, tuikataa katika jina la Yesu, ifunjike ili watu wako wafunguliwe, wafunguliwe, wafunguliwe katika jina la Yesu, na wafunguliwe katika jina la Yesu, na wafunguliwe katika jina la Yesu. Yoyote anayeng'ang'ana kwa ndoa kuanzia leo afunguliwe katika jina la Yesu. Yoyote anayeng'ang'ana kwa kazi ya mikono afunguliwe kuanzia leo katika jina la Yesu. Yoyote anayeng'ang'ana kwa kazi ya mikono Baba afunguliwe, apate neema na kibali katika jina la Yesu. Na wale wote wako nchi za ng'ambo hawajapata makaratasi yao ya kuwawezesha kukaa kwa hizo nchi Baba, naomba kuanzia leo, kwa sababu hiyo Baba madhabahu imevunjika, wafunguliwe katika jina la Yesu, wafunguliwe katika jina la Yesu, wafunguliwe katika jina la Yesu, wafunguliwe na wainuliwe. Mungu wa Yakobo, kuna wale waliotoa pesa huko kwa waganga wakafunga wengine, ili wakipata hizo pesa Baba, sinaenda kwa madawa, maana wengine ni wagonjwa walifungwa na ibilisi Shetani. Nimekataa hiyo madhabahu ya magonjwa Baba, katika jina la Yesu Kristo. Nimeivunja katika jina la Yesu hiyo madhabahu ya magonjwa Baba, nimeivunja Katika jina la Yesu, pamoja na madhabahu ya ulevi, wale waliofungwa Baba, ili wakipata pesa zao wanaelekea kwa ulevi Baba, tumevunja hiyo madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu ya ulevi, kila madhabahu ya usherati haina uwezo na haina mamlaka. Kila mawazo maovu Baba, madhabahu ya kutamani mabaya ivunjika katika jina la Yesu, shindwa katika jina la Yesu. Naomba Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo uwafungulie wote na wabariki wote, uwajalie neema na nguvu ya Kristo, uwabariki waingie hapa na watokapo, waone neema Baba na kibali machoni Baba, katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Amen. Mungu awabariki na Mungu awalinde. Amen.
Wanadamu mmoja wa Mungu alichukuliwa na Roho wa Mungu, alipitishwa kati ya mabonde, nalo limejaa mifupa mikavu. Wanadamu mmoja wa Mungu alichukuliwa na Roho wa Mungu, alipitishwa kati ya mabonde, nalo limejaa mifupa mikavu. Mwanadamu aliamrisha mifupa mikavu. Mwanadamu aliamrisha mifupa mikavu. Mwanadamu aliamrisha mifupa mikavu. Sikizeni neno la Mungu. Mwanadamu aliamrisha mifupa mikavu. Mwanadamu aliamrisha mifupa mikavu. Mwanadamu aliamrisha mifupa mikavu. Sikizeni neno la Mungu. Wachungaji wale wa Mungu waongozwa na Roho wa Mungu, Mungu wa Utatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Wachungaji wale wa Mungu waongozwa na Roho wa Mungu, Mungu wa Utatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Mwanadamu aliamrisha mifupa mikavu. Mwanadamu aliamrisha mifupa mikavu. Mwanadamu aliamrisha mifupa mikavu. Sikizeni neno la Mungu. Mwanadamu aliamrisha mifupa mikavu. Mwanadamu aliamrisha mifupa mikavu. Mwanadamu aliamrisha mifupa mikavu. Sikizeni neno la Mungu.
Ezekieli 37 alitoa unabii kwa mifupa mikavu, sikizeni neno la Mungu. Ezekieli, huyo Ezekieli, Ezekieli 37 alitoa unabii kwa mifupa mikavu, sikizeni neno la Mungu. Mwanadamu aliamrisha mifupa mikavu, mwanadamu aliamrisha mifupa mikavu, mwanadamu aliamrisha mifupa mikavu, sikizeni neno la Mungu. Mwanadamu aliamrisha mifupa mikavu, mwanadamu aliamrisha mifupa mikavu, mwanadamu aliamrisha mifupa mikavu, sikizeni neno la Mungu. Mwanadamu aliamrisha mifupa mikavu, mwanadamu aliamrisha mifupa mikavu, mwanadamu aliamrisha mifupa mikavu, sikizeni neno la Mungu. Neno la Bwana lilimjia Yona, ondoka nenda mji wa Nineve, mji mkubwa ukapige kelele, uovu wao umenipanda juu. Neno la Bwana lilimjia Yona, ondoka nenda mji wa Nineve, mji mkubwa ukapige kelele, uovu wao umenipanda juu. Yona, kimbia farasi, Yona, kimbia farasi, Yona, kimbia uso wa Bwana. Kimbia farasi, kimbia farasi, Yona, kimbia uso wa Bwana. Kimbia farasi, kimbia farasi, Yona, kimbia uso wa Bwana. Kimbia farasi, kimbia farasi, Yona, kimbia uso wa Bwana. Alitoa nauli akapanda merikebu, lakini Bwana alituma upepo, nayo merikebu ikawa ya kuvunjika. Wakaogopa, wakamwomba Mungu wao. Alitoa nauli akapanda merikebu, lakini Bwana alituma upepo, nayo merikebu ikawa ya kuvunjika. Wakaogopa, wakamwomba Mungu wao. Yona, kimbia farasi, Yona, kimbia farasi, Yona, kimbia uso wa Bwana. Yona, kimbia farasi, Yona, kimbia farasi, Yona, kimbia uso wa Bwana. Kimbia farasi, kimbia farasi, Yona, kimbia Yako ni gani? Akawajibu, mimi ni Mwibrania.
Walipiga kura ikamwangukia Yona,
Wakauliza, tafadhali tuambie,
watoka wapi na kazi
yako ni gani? Akawajibu, mimi ni Mwibrania.
Oh, Yona,
Kimbia farasi, kimbia farasi, Yona, kimbia uso wa Bwana.
Yona,
Kimbia farasi, kimbia farasi, Yona, kimbia uso wa Bwana. Kimbia farasi, kimbia farasi, Yona, kimbia uso wa Bwana. Kimbia farasi, kimbia farasi, Yona, kimbia uso wa Bwana. Kimbia farasi, kimbia farasi, Yona, kimbia uso wa Bwana. Kimbia farasi, kimbia farasi,